Ni siku nyingine tena tunakukaribisha katika makala mbalimbali ambazo zinakuwa zikiongelea vitu tofauti tofauti hapa ulimwenguni. Na ukiwa unaangalia makala zetu yanayotoka ndani ya JUAZAIDI, tunazidi kukujuza zaidi ili uendelee kuangalia vipindi vyetu na kujua historia mbalimbali. Ni dhahiri kabisa kwamba unaweza ukasubscribe hapo chini, hafu nasi tutaendelea kukujuza zaidi kulingana na vile ambavyo vinatokea ulimwenguni. Na kwa siku ya leo, bila kukawia, tukujuze tu kwamba tunaenda kukuletea makala ambayo inahusiana na tabia na uwezo, hisia na vitu vingine kuhusiana na mnyama tembo au mnyama tembo huyu ambaye ni mnyama wa ajabu hapa duniani. Mnyama huyu hufahamika pia kwa jina la ndovu, wengine wanamuita ndovu, lakini kwa lugha ya Kiingereza wanamuita elephant. Lakini vile vile lipo jina lake lingine ambao hufahamika kama Loxodonta africana, kama jina la kisayansi ambalo huwa linatumika. Na hii yote jina la Loxodonta africana linakuja kutokana na kwamba elephant au ndovu au huyu mnyama mnene kuliko wanyama wengine hapa kwenye ardhi ndiye mnyama pekee anayependa kupatikana sana katika nchi za Afrika, ijapokuwa nchi kama za Asia na Ulaya wanapatikana lakini kwa uchache. Tembo ndiyo mnyama pekee ambaye ni mkubwa kuliko wote anayepatikana ardhini, na inaelezwa kwamba tembo dume huwa ana uzito ambao unaweza kufikia kilogramu 2000 mpaka kilogramu 6000, hapa tukiwa tunamaanisha tani 2 mpaka tani 6. Huku tembo wa jike au tembo jike naye akiwa ana uwezo wa kufikia tani 2 mpaka tani 4. Mbali na hayo, mtoto wa tembo anapozaliwa anazaliwa na kilo ambazo hazipungui 120 bali zinaweza kuzidi. Lakini kumbuka tu kwamba tembo dume ndiyo anakaliliwa na ndiye anajulikana kuwa ndiye tembo anakuwa na uzito mkubwa kuliko tembo wengine wa kike. Jambo lingine ambalo tungependa tukufahamishe ni kwamba tembo duniani wapo wa aina mbili tu. Na hapa tukiwa tunasema tembo hawa ambao wanapatikana Afrika, ambao ndo wale wanaitwa Loxodonta africana, lakini vile vile na tembo wengine wanaopatikana kwenye bara la Asia. Hao ndio aina tembo kuu wawili ambao wanapatikana, lakini ulimwenguni wanapatikana katika sehemu zingine chache, hawa wakiwa nao ni wachache. Kuna mengi makubwa ya kuweza kufahamu kwa mnyama huyu tembo, lakini hebu sikiliza haya ambayo ni machache yanahusiana na mnyama huyu tembo wa maajabu. Tembo wana uwezo kwa kusikia umbali wa kilomita 8. Kilomita 8 tembo anaweza kusikia ni nini kinakuja kutokea kilomita 8 huko. Lakini tembo wa Afrika wana hisia nzuri kuliko mnyama mwingine yeyote. Tembo ana hisia, maana yeye hutumia sana hisia kuliko hata kuona. Tembo ni mnyama ambaye anaogopa kitu kimoja tu hapa duniani. Tembo hata kiona simba hawezi kuogopa, wala hata kiona duma hawezi kuogopa, isipokuwa tu akiona kamdudu kadogo sana ambako ni nyuki. Tembo huogopa sana mdudu huu, maana wadudu hawa wakiingia katika mkonga wake huwa wanamletea madhara makubwa. Ukiachia mbali kabisa binadamu ambao wao wanaonekana kuwa ndio pekee viumbe wenye kidevu, lakini tembo naye ana kidevu, ijapokuwa si rahisi kuona, ila utakapoinama chini kuangalia mdomo wake utahakikisha kabisa kuwa tembo ana kidevu tena kizuri tu ambacho kinaonekana. Tembo ni mnyama ambaye hulala muda usiopungua masaa 2 hadi masaa 3 tu kwa siku, huku binadamu ikifahamika kwamba yeye analala muda ambao na anatakiwa kulala muda ambao haupungui masaa 8, lakini tembo ni 2 au 3 tu, halafu anaendelea na shughuli zake. Tembo huyu tunayemwongelea huhitaji kilogramu 300 hadi kilogramu 500 kwa siku kwa ajili ya kujiridhisha kwamba amekula na ameridhika, lakini vile vile huhitaji lita za maji kwa siku ambazo hazipungui 160 ili kumwezesha kuishi, na chakula chake ni majani, magome na mizizi pamoja na matunda.
Tembo hupenda sana kula majani, hupenda kugomoa magome ya miti, matunda nayo hupenda kula, lakini vile vile tembo huyu hupenda kula vyakula ambavyo anapewa kwa wale ambao wanafugwa. Lakini ni mnyama ambaye hali nyama. Tembo ndio mnyama pekee anayebeba mtoto tumboni, maana yake mimba, kwa muda wa kipindi cha miaka 2, maana yake miezi 22, na mtoto hutoka moja kwa moja akiwa na kilogramu 120. Tembo hushika mimba kila baada ya miaka 2 na hubeba mimba miaka 2. Meno ya tembo yanajulikana kuwa yanakuwa kufikia kilogramu 200 yote mawili hayo, lakini familia ya tembo au kundi la tembo huongozwa na tembo jike. Kwa wanyama wengine dume akiwa anaongoza wanyama wengine, lakini kwa tembo ni vitu viwili tofauti kabisa. Mwanamke ndiye anayeongoza kundi, lakini tembo ni mnyama mwenye kumbukumbu nzuri sana. Na katika kukumbuka haya, tembo kama jana alipigwa risasi na mtu ambaye anaongea Kiingereza, ni dhahiri kabisa kwamba kesho kutwa akisikia mtu anaongea Kiingereza anaweka kumbukumbu kwamba ni yule aliyempiga risasi. Hivyo ukiongea Kiingereza kama alipigwa risasi, unaweza kujikuta unakutwa na hatari kutoka kwa mnyama huyu. Tembo akiwa porini huweza kuishi takriban miaka 60 mpaka miaka 65. Achana na hawa kufugwa ambao wao wanaweza kuishi miaka kati ya 65 mpaka miaka 70 atakapokuwa ametunzwa vizuri. Tembo anaanza kutokwa na meno ya nje yale ambayo yanajulikana kama vifaa vya kununua, maana huwa ni mali kwa watu wengine wanaouza meno ya ndovu. Baada ya miezi 16, maana yake mwaka mmoja na nusu, ndipo meno yanaanza kutoka, na ifikapo miezi 30 huanza kuonekana. Meno yanaanza kutoka miezi 16, lakini bado hajatokezea nje. Lakini miezi 30 meno hayo yanaanza kuonekana nje. Na kinyesi cha tembo hujulikana kuwa ni dawa, huku tembo akiwa anajisaidia kinyesi kikubwa tu. Mwanzoni kabisa tumekuambia kuwa kuna aina mbili za elephant hawa, na ukitaka kuwatofautisha unaambiwa kuwa hawa tembo wa bara la Afrika huwa ni wakubwa kuliko hao wengine wanatokea Asia. Na masikio ya tembo hao unaambiwa kuwa yana ramani na ni makubwa yakiwa na ramani ya Afrika. Lakini tembo hawa wa bara la Asia wana masikio madogo na pia wanaweza kufundishwa kulima, lakini vile vile wanaweza kutumiwa katika michezo tofauti, maana wakifundishwa wanaelewa tofauti na hawa tembo wa Afrika au tembo hawa ambao wana ramani za Kiafrika. Na alipokuwa akiulizwa kuhusiana na tembo, afisa wa shirika la TANAPA hapa nchini Tanzania, yeye aliweza kuweka wazi kabisa aina za tembo ambao wanapatikana hapa Tanzania, nao wamegawanyika katika makundi mawili, na makundi hayo mawili wakiwa ni tembo wa msituni na tembo wengine ambao sio wa msituni. Na anaambiwa kuwa hawa tembo wa msituni wana meno ambayo yamenyoka kwa ajili ya kuwawezesha kupita katika misitu, maana huishi katika misitu mikubwa na huishi kwa kupita katikati ya miti, hivyo meno haya yakinyoka yanawarahisishia safari zao wanazokuwa wakifanya. Lakini tembo wa kundi la pili ni tembo wa savana, na savana kama nakumbuka vizuri ni aina ya forest au aina ya pori ambalo halina miti mingi, ambalo linakuwa lina miti mmoja mmoja lakini na majani mengi. Meno yao yamepinda pinda na wanapenda kuishi katika familia moja, na wanaweza kuishi kuanzia tembo wawili hadi tembo 45 kwa familia moja. Kama tumekuambia kuwa anaweza kubeba mimba kwa muda wa miaka 2, lakini akimzaa mtoto anamnyonyesha kwa muda wa miaka 2 hadi miaka 3, na mtoto huyo anapofikisha miaka 15 tembo wengine humtenga, na tembo huyo analazimika kujitenga na wengine, maana huonekana kama ni tembo tayari amekuwa na anaweza kujitegemea, hivyo anaweza kujitegemea na kutafuta chakula ye mwenyewe, na anaondoka katika kundi hilo na kuweza kutafuta kundi lingine kwa ajili ya kuanzisha ngome nyingine. Tembo huishi kwa miaka 60.
Mpaka 65 kama tulivyosema, ijapokuwa tulisema kwamba inaweza kufika mpaka 75, lakini kwa miaka ya nyuma iliyopita tembo walikuwa wakiwa na uwezo wa kuishi miaka 80 mpaka miaka 120, isipokuwa tu kadri mazingira binadamu anavyobadilisha, na tembo nao hawa huendelea kuwa wanazidi kupoteza umri wao wa kuishi. Kwa siku nyingine makala kama hii tutakujuza hali halisi ya tembo, yeye anapokuwa akijamiana na tembo mwingine inakuwaje, na uzito wa sehemu zake huwa ukoje, na vitu anavyovitoa huwa vina uzito na lita ngapi. Basi usisahau kusubscribe hapo chini, tuendelee kuwa pamoja. Unapokuwa na JUAZAIDI, nasi tutaendelea kukujuza zaidi, ili uendelee kujua vile ambavyo duniani binadamu tunatamani tuvijue, maana vinahusiana na wanyama hawa ambao Mungu alituumbia ili tuweze kuishi nao kwa usalama kabisa, tukienjoy jinsi walivyo.
Jua.